Na mpenzi mtazamaji wa Drama TV Online, unaendeleaje popote ulipo bana? Hii hapa ni media yako janja hapa nakupa habari zenye kuna uhakika. Fanya kusubscribe na comment na kushare kuweza kupata our favorite update kwa channel yetu ya Drama TV, au sio? Bonyeza alama ya kengele kuweza kupata taarifa zetu ama tukio letu kwa uharaka zaidi. Sasa bana, nipo na mwanangu hapa, tuseme nipo na Mrs. wanamuita Gift Queen ambaye bana tunamuita Kenyan Girl kwa siku hizi, au sio bana? Ni mwanamuziki wa muda mrefu na mpaka sasa hivi hapa bana tutajua mengi sana kuhusiana na kazi yake, anatuandalia nini, kitu ambacho anakipangilia kwa mashabiki zake. Ni Tage Kevo behind the camera, tupo na Niga Man, au sio bana? Vipi hali?
Poa, kwema.
Kwema kabisa. Moi poa sana hivi, shida nini?
Kawaida yangu.
Kawaida yako huwaga sio mwongeaji sana.
Kabisa.
Wewe ni mtu wa hali gani?
Mtu fulani hivi mtulivu sana, mcheshi sana.
Kitu kama hicho sio.
Yeah.
Labda tuseme kwa upande mwingine umewakia sana, labda ni mtoko wapi ambao unaelekea kwa siku?
Sina mtoko wote.
Una mtoko wote. Kwa kupendeza waga ni kawaida yako
Ni kawaida ya kila mwanamke.
kabisa. Kwa tuseme kwa wale watazamaji ambao wanakutazama kwa sasa hivi hapa, najua kwa mpaka sasa hivi hapa wanajiuliza mengi sana kuhusiana na wewe, kwa kuwa wameweza kusikia lafuzi kidogo imebadilika. Tupo TZ lakini Kiswahili ni cha Kenya. Hivi unaweza kutuambiaje kuhusiana na hilo swala?
Niliishi huko.
Ulishio. Tuseme kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Ni muda mrefu tu nipo Nairobi.
Kabisa.
Yeah.
Kwa tuseme kiupande mwingine ilikuchukua muda gani kuweza kubadili katika uongeaji wa huku kwenda katika uongeaji wa kule?
Haikunichukua muda sana maana wote ambao nilikuwa naishi na wenyewe, wote ni wanaongea Kiswahili tu ya Kenya.
Kwa ikawa ni ugumu zaidi sana kuweza kukopi, yani kuweza kuongea Kiswahili chako afu akaongea Kiswahili chako.
Ya, kulikuweko na ugumu maana kuna muda mwingine hatukukuwa naelewana.
Kabisa. Kwa tuseme katika wewe ambao umeshaweza kuishi kule Nairobi, labda kuna Kiswahili ambacho unaweza ukakisema huku wenyewe kule wasikielewe?
Kipo, kipo, hata hii salamu.
Kipo kabisa. Okay.
Hata salamu. Ukienda kule wenyewe wanazoea kusalimiana sasa poa.
Kabisa.
Umeona ndo salamu ya kule. Yaani unakutana na mtu yoyote sasa poa.
Mane.
Lakini huku sasa uje mwambia mtu mambo au vipi, haja kuelewa.
Haelewi. Kabisa yani. Kwa tuseme upande mwingine labda katika ubadilishaji huo wewe kwa sasa hivi huku ulivyorudi sasa, labda umeshaweza kusalimia mtu hivyo akakujibu ama ndo anakushangaa?
Ni ukimsalimia mtu sasa ni kama vile anakusikilizia, yani unamuuliza kitu.
Unamuuliza kitu sasa.
Iko hivyo.
Kwa tulivyozoea huku. Kwa tuseme kiupande mwingine wewe ni moja kati ya watu ambao naweza nikasema ulikuwa ni mwanamuziki mkubwa sana hapo nyuma na mpaka sasa hivi hapa naweza nikasema ni kipi ambacho kilimfanya Gift Queen asisikike kivile zaidi sana, kipi ambacho kimemweka au kwa ukimya kwa muda?
Sababu ya mimi kukaa kimya hivi ni matatizo tu ambayo yalijitokeza hapo nyuma na ubize kidogo.
Really.
Ila kwa sasa hivi ndo tumeanza sasa.
Ndio umeanza sasa. Kwa tuseme ndio umekuja sasa kwenye game.
Ndo kazi inaenda maana siku hizi mbili tatu hapa kuna kazi ambayo nitaposti.
Really.
Yeah.
Labda tuseme ni collaboration ama ni kazi yako mwenyewe ambayo unaiandaa tu mwenyewe.
Hiyo ni collab nimefanya na kijana mmoja anaitwa Chance Classic.
Sense Classic, sio?
Yeah.
Tuseme kiupande mwingine kwa wale watazamaji ambao wanakutazama ambao hawajui platform zako wakupatie wapi labda?
Ukinitafuta tu YouTube, jina langu pale ni Gift la Queen. Yaani mtandao wote, wewe nitafute tu Gift la Queen utanipata mapema sana.
Kabisa. Really. Vipi kuhusiana na Instagram? Maana wewe waga nakuona zaidi sana Instagram, waga ni mtu wa kuposti sana.
Nipo sana kule.
Kabisa. Labda unaweza ukatuambia, unaweza ukatupa kionjo kidogo cha ngoma yako ambayo unaiandaa kwa kuwa labda ni kitu ambacho ni amazing, alafu kwa kuwastua watu kwamba naandaa kitu fulani.
Hakuna mbaya.
Au sio? Bado tunampa Gift Queen dakika moja maangamizi kwa kuwa ameweza kufanya collaboration moja hapa ambayo anaiandaa ambayo itakwenda kupanda siku mbili tatu hapo mbeleni, ambayo amempa shavu mwanetu ambaye anamuita Chance Classic. Au sio bana? Nakupa dakika moja tu start.
Kukupenda mimi najuta, maana nazidi kumbuka. Hujawahi nunua mafuta, we ni pombe na sigara za kuvuta.
Kabisa.
Yani kabla sijatoa pesa paliki hapa ndani. Chanzo visa kila siku mwanaume ni nani? Hakuna mda si tutoke, zamani nilikuwa bonge, kwa sasa nimekuwa mgonde. Oh la la, kazi inaenda hivyo.
Kabisa.
Yeah.
Bana kutukupe kwanza hongera.
Asante.
Bana mtazamaji, unaona kitu jinsi kilivyokaa hicho hapo, sauti kavyonyooka hivyo, sio bana? Tuseme kipande mwingine labda idea hiyo ilikujaje kujaje hivi, maana unakaa vile inahusu kuhusiana na maisha ya ndoa nahisi.
Ya, hiyo inahusu sana huko maana si unajua hapa kambini, yani vijana wengi waishajivuruga sana kupenda pombe, hawajali wanawake.
Okay.
Ya, ndo hivyo.
Kabisa
Na huko ndo kulitokea hiyo idea.
kabisa. Kwa tuseme kipande mwingine kwa huyo Chance Classic ndo mtu ambaye atashika nafasi ya yeye kukutesa.
Ni tunatesana.
Natesa. Au sio? Bado ni moja kati ya watu ambao wanapanga mashairi vizuri sana, nimeona imeishia na mangenge, sijui bonge, sijui mgonde, sijui pombe. Hivi ni kipi ambacho uliweza kushauriwa zaidi sana ama uliweza kuandikiwa na mtu? Maana wengi wanafikiri kwamba mtu akifanya kazi nzuri ameandikiwa.
Wenyewe wafikiri tu hivyo.
Okay.
Ya, bali utulivu wa akili ya mtu ndo waga unasababisha yeye kupata kitu kizuri.
Kabisa.
Ya.
Kwa tuseme kiupande mwingine katika game ya muziki ambayo ilikuwa hapo nyuma, kipindi ilikuwa bado huku na baada ya hivi kurudi na unaweza kufanya tena game ya muziki, hivi unahisi ni mambo gani ambayo yamebadilika ambayo unatakiwa na ubadilike?
Mi naona sana hapa kumebadilika maana watu wamepoa sana.
Kabisa.
Ya, haipo kama awali. Awali watu walikuwa wako na shosho, lakini saa hii nimeona mziki umetulia sana.
Really.
Sasa sijui shida ni nini.
Really. Yaani mtu amebaki mmoja, tuseme Nyagomeni, unapata fununu nini?
Huyo ndo nimekuta sijui ameenda huko, sijui nini.
Okay.
Skendo zake zipo sana.
Really. Kwa hiyo tuseme kiupande wako wewe unahisi utakuja na aina ya muziki gani ambayo itakufanya tena wewe uinuke na watu waweze kufikiria kwamba hapa tena bado kuna muziki mwingine?
Idea zipo sana za kufanya na watu wazisikie na kuzifuatilia.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwa mashabiki zako ambao wanakutazama kwa sasa hivi, unaweza kuwaambia nini kuhusiana na mapokezi yako, unahitaji wakupokee vipi, kazi yako ipokee vipi ambayo umempa shavu mwanetu ambaye anamuita Chance Class?
Wenyewe waipokee kwa sababu inaelimisha na ni kazi nzuri, hata wenyewe wakisikia wataipenda.
Kabisa. Really.
Yeah.
Kupe hongera sio?
Asante.
Bana, tulikuwa na Gift Queen ambaye ni sister ambaye huwaga anafanya vizuri sana katika industry ya muziki hapa kutoka Nyarugusu, na hii hapa Drama TV. Fanya kusubscribe na comment na kushare kuweza kupata update kwenye channel yetu ya Drama TV. Na behind the camera tupo na one of the best shooter anamuita Niga Man ambaye ni Kevo Mr Content on this one. Labda kwa kitu kingine ambacho unaweza ukawaambia ama kuwashauri mashabiki zako kwa ukimya mrefu ambao uliweza kukaa, labda neno la mwisho.
Ukimya wenyewe wasijali na ukimya, waangalie kile ambacho tutakachowaletea, maana sasa hivi tupo kwenye maandalizi kwa kuwaletea kitu kizuri ambacho kitakachowafurahisha, na kikubwa wazidi tu kutusapoti, maana sapoti yao ndo inatukuza, na wasubiri kizuri kinakuja.
Kabisa. Really. Kabisa.
Kitu kizuri hakitaki haraka.
Kabisa.
Wenyewe tu watulie, mambo mazuri yanakuja, na nawapenda sana tu.
Kabisa. Asante sana.
Na sapoti yao ni muhimu.
Okay.
Yeah.
Bana, tukutane for the next time, for the next content. Tulikuwa na Gift Queen na umeweza kusikia mengi zaidi sana kuhusiana naye na kuhusiana pia sanaa yake na kibao ambacho anakuja nacho ambao ni collaboration ambayo ameweza kumshirikisha Chance Classic. Au sio bana? Isubiri na utafute Gift kwenye Instagram na kwenye YouTube, TikTok na Facebook pia utaweza kumpata na kuweza kuenjoy na ngoma zake, au sio? Tukutane for the next time, for the next content. Cheers.